Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Msichana Christina Claudia mwenye umri wa miaka 23, mfanyakazi wa ndani, anashikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma za kuiba mtoto wa kiume wa mwaka mmoja huko wilayani Kilosa. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 2 mwaka 2019, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Wilbrod Mtafungwa amesema tukio hilo lilitokea Juni 25 mwaka 2019 majira ya saa 3 asubuhi katika kitongoji cha Manzese A kata ya Mkwatani wilayani Kilosa. Mtafungwa amesema msichana huyo anadaiwa kumdanganya Margaret Deogratias mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni dada wa mtoto huyo aliyeibiwa kuwa anaenda naye kufua nguo bombani, ndipo alipopata mwanya wa kumtorosha kisha kutoweka na mtoto huyo. Amesema mama wa mtoto huyo aitwaye Frola Thomas alikuwa kazini na ilipofika muda wa saa 6 mchana aliagiza mtoto wake apelekwe anakofanyia kazi ili aweze kumnyonyesha, kwani amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Ndipo alipoambiwa kuwa mtoto huyo alitoka na dada huyo wa kazi wa jirani yake. Naye mama mzazi wa mtoto huyo aliyekuwa na msichana wa kazi Frola Thomas akizungumza baada ya kukabidhiwa mtoto wake ameeleza kuwa anamtambua msichana Christine kama dada wa ndani wa mpangaji wake na wamekuwa wakiishi pamoja kwa muda mrefu.
Muona huyu hapa. Huyu mtoto ana umri wa mwaka mmoja. Unaweza mkamuona huyu hapa. Lakini ameweza kupatikana akiwa mzima buheri wa afya. Kwa hiyo uchunguzi wa kina unafanyika ili kuweza kubaini nini sababu zilizopelekea tukio hili ambalo ni baya. Na huyu mtoto kama mnavyoona alikuwa bado anaishi akiwategemea wazazi wake, hasa mamake mzazi. Lakini huyu ni mama mzazi wa huyo mtoto na huyu ni babake mzazi na huyo mtoto. Kwa hiyo kama nilivyosema, uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika na mtuhumiwa sasa. Sogea na tukio hili bado unaendelea kufanyika na huyu binti ataendelea kuhojiwa kwa kina, lakini ndiye aliyechukua huyu mtoto na kwenda naye kule wilaya Nzega katika mkoa wa Tabora. Amekuwa anatuambia maneno mengi, lakini huyu binti ni binti ambaye hana mtoto. Lakini binti huyu anatueleza habari nyingi ambazo tunaona tuingie kwa kina kuzifanyia ufuatiliaji.
Nimewapigia simu ili wamlete mtoto, wakasema mama Tina aliondoka toka saa 3 hapa, alisema anaenda kufua, aliondoka na mtoto mpaka saizi hajarudi. Ikabidi nifunge mimi biashara zangu nikimbie nije nitafute. Nikampigia simu ambaye ni jirani yangu, ambaye ni mpangaji wangu mimi, ambaye ndo mwenye huyo mtoto ambaye wanakaa naye. Akaniambia bwana, na mimi tupo kwenye kutafuta, hata mimi nimepiga simu nyumbani hayupo. Ikabidi tukajumuika naye kutafuta, hivyo tafuta basi mpaka kesho ikabidi wakatuambia bwana, ngoja tufanye tu upelelezi tuangalie. Ikabidi tena kesho wakaangalia, wakatoka pale wakaenda mpaka Dunia kwenda kusubiri magari, labda tukajua labda tutakuwa tumepanda magari, labda naelekea huko mbali. Kawa wamemkosa. Baada ya kumkosa ikabidi waje wafanye utaratibu mwingine, ikabidi tutulie.
Yako matukio ya wizi wa watoto. Nimeona niliseme hili ili kusisitiza wazazi wote kuwa makini na malezi na usimamizi wa karibu wa watoto wenye umri mdogo. Watoto wenye umri mdogo bado ni jukumu la wazazi kuwaangalia ili kuepuka watu wahalifu kama hawa ambao nia yao bado tunakuwa hatuelewi nia zao ni nini.
Subscribe MCL Digital.